Picha ya kwanza ni Barack Obama akiwa na miaka 28 na Michelle Obama akiwa na miaka 25. Picha hii ilipigwa mwaka 1992 huko Chicago, Illinois, Marekani, siku chache mara baada ya ndoa yao. Barack Obama alikutana na Michelle akiwa na miaka 25. Ilikuwa ni mwaka 1989 kwenye kampuni ya sheria iliyoitwa Law Firm Sidley Austin LLP Attorneys. Huko ndiko Michelle na Obama walianzisha mahusiano yao ya kimapenzi na Michelle akapewa kazi ya kumsimamia Barack Obama. Kupitia uangalizi wa Michelle, Barack Obama akaacha vitu vingi ikiwemo uvutaji wa sigara, bangi, muhuni wa kupindukia na mengine mengi. Na miaka 3 baadaye, yani mwaka 1992, wakafunga ndoa yao takatifu. Hii picha ya pili imepigwa tarehe 3 ya mwezi wa 10 mwaka 2021 ikimwonyesha Obama na mke wake Michelle Obama wakifurahia kutimiza miaka 29 ndoa yao yenye furaha na upendo, na ikiwa ni moja ya kapo yenye ushawishi mkubwa duniani. Mafanikio mengi ya Obama yamekuwa na mkono wa Michelle. Hilo Obama mwenyewe amekiri kwenye kitabu chake cha Promised Land. Obama ameelezea kuwa bila ya Michelle yeye asingefika hapo alipo. Michelle pia ameeleza kuwa bila ya Obama asingekuwepo alipo, kwani Obama ni mwanaume bora mwenye mapenzi kila kukicha. Tarehe 3 ya mwezi wa 10 mwaka 2021 wote kwa pamoja wametimiza miaka 29 ndoa yao. Cha kujifunza hapa ni nini? Itambulike kuwa kuna uhusiano mkubwa wa muunganiko wa mke na mume katika kupata mafanikio makubwa duniani. Nyuma ya kila mwanaume mwenye mafanikio yuko mwanamke shupavu, mwanamke mwenye muono mkubwa wa ushikamana na mume wake hatua kwa hatua kutafuta na hatimaye kufanikisha kilichokuwa kinatafutwa. Mwanamke anayejitambua huwa yupo nyuma mwanaume wake, ndiye anayesimama imara akimjenga kiakili na kumpa nguvu ya kupambana kufikia mafanikio. Mke ndiye mtu pekee anayeweza kumfanya mumewe aonekane mwenye afya njema, akiwa imara na mwenye furaha kabisa. Hivyo basi, hii ni kuonyesha kuwa ubora wa mwanaume kwa sehemu kubwa ni matokeo ya kuwa na mwanamke mzuri kabisa duniani. Si uzuri wa sura, hapa nazungumzia uzuri wa akili brother. Mimi ni Steve Champion.